Hakujua kama ni Kristo.
Teyamanya ndino ye Mesaya oba Christ, kubanga abadde ali mu mubiri, abadde ayambadde omubiri, okubeera nga ali mu mubiri n'alowooza nti omuntu wa bulijjo.
Sababu gani? Sababu alikuwa anavala mwili, alikuwa anavala mwili, na kisa alikuwa anavala mwili, yeye akafikiri kwamba ni mtu wa kawaida. Na ndio vile watu wengi wako hivyo leo.
Bw'atyo abantu bali, there are people, abantu nga bali mu kusinza, bali mu kutendereza, abalala basaba, naye basaba Katonda gwe batamanyi.
Kuna watu ambao uko naabudu, kuna watu ambao uko na sifu, kuna watu ambao uko naomba, lakini wanaomba Mungu asiyemjua. Na hiyo ndio shida kubwa sana kwa maisha ya wanadamu.
Ekizibu abantu balina mu bulamu bwabwe,
Kama hujafikia tu kujua Yesu Kristo,
kubanga tonnabatuuka ku level y'okutegeera n'omanya Yesu, manya ndino gwe tonaba kulokoka, onaaba kulokoka.
uko mpagani, uko mpagani. Kwa sababu mwanamke akasema tunaombea Yerusalemu, wengine wanaombea Samaria, kumilima.
Onagamba ffe wano eno tusabira Yerusaalemu, balala bagamba tusabira eyo Samaliya olusozi.
Unaomba nini?
Osaba ki?
Unaomba nani?
Ki ekitukutwalayo?
Na mwenyewe uko naomba nafika mbele zako,
Osaba ani? Oyo gw'osaba n'atuuka mu maaso go, n'olemererwa okumanya, okuzuula ndino y'oyo.
unashindwa kumtambua, unashindwa kumjua. Sababu gani?
Lwaki?
Sababu ya kimwili.
Kubanga mubiri, bintu tubitwalira mu mubiri,
Bwana asifiwe. Sababu ya kimwili. Tunapotembea kimwili,
ensonga za mubiri oba ebintu by'omubiri.
hatuwezi kujua Mungu, hatuwezi kujua Yesu.
Bw'otambulira mubiri tojja kumanya Katonda. Kafiiri oba atanaba kulokoka, obusirusiru, okubula,
Juu yote ambayo utayafanya ni hali ya ujinga, ni hali ya upotevu, na huwezi kujua mahali gani ambapo unaweza kupata msaada.
tosobola, abantu tebamanyi tebasobola okufuna obuyambi oba bateekeddwa okufuna obuyambi.
Bwana asifiwe. Lakini mwanamke, heri kwake, kwa sababu hakutokaka pembeni ya Yesu,
Naye Katonda, ono mukyala wa mukisa kubanga teyavaawo mu maaso ga Yesu, teyavaawo, n'alemerako ng'awuliriza, n'ateeka kutu awulire kino ky'agamba.
hakutokaka pembeni ya Yesu. Alikuwa anamsikiliza, alikuwa anamsikiliza, alikuwa anamsikiliza, na kwa mwisho akasema, labda wewe ndio Masihi,
At the end n'agamba, yegwe Mesaya, yegwe Kristo oli gwe tuli wano tulinze.
wewe ndio Kristo mwenyewe tuko tunangojea. Akamjibu anasema ni mimi.
N'agamba nga tulinze oba tubadde wano kaseera kawanvu nga tulinda Kristo.
Bwana asifiwe. Nisema pale tayari ilikuwa ni wokovu,
Yesu n'agamba yenze, obulokozi ne buyingira.
wokovu. Tunapopokea Yesu Kristo,
Bw'oyaniriza Yesu, tumuwe ekifo mu mitima gyaffe.
tumwachie nafasi, na wakati tunapomwachia nafasi,
Bwe tumuwa ekifo oba ne tumukkiriza mu bulamu bwaffe, agende mu maaso okukola omulimu, akole omulimu mu bulamu bwaffe,
aendelee kufanya kazi, aendelee kufanya kazi, aendelee kufanya kazi ili tupate na kumjua.
ffe tusobole okumanya nnyo.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Pale kwenye mpapate wanasoma ile Jean 6,
Awasomye Papatyo Yokaana 6, babadde batambula ne Yesu
walikuwa wanatembea na Yesu na walikuwa wanajua kwamba ni mtu, walikuwa wanajua ni mtu.
nga bamanyi muntu wa bulijjo, nga nabbi, bamanyi nabbi nga bano abalala.
Jean 6 52 58,
Osoma 52 58 oba 52 to 58, they knew he was a person like other people, oba tebaamanya nino mwoyo wa Mukama.
walikuwa wanajua Yesu Kristo ni mtu, walikuwa wanajua kwamba iko roho. Ndio maana wakati aliwaambia mnapokula mwili wangu na kukunywa damu yangu muna uzima.
Kati bwe yabagamba bwe mulya omubiri gwange n'okunywa omusaayi gwange mulimu obulamu.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Hao wakasema mwili wake,
Ne bagamba gwe
damu yake,
omwana wa Mariya n'oli omubazi oli gundi, mu kifo ky'okutuula bategere,
kuliko waendelee kukaa na kuelewa, lakini walikuwa wanatembea kimwili.
babadde batambulira mu mubiri.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na Yesu Kristo alikuwa anawaambia mambo ya roho.
Yesu yayogeranga ebintu by'omwoyo.
Kama tuko hapa ni roho ya Bwana, ni roho ya Bwana, sio mwili, sio mwili.
Wano eno tuli wano, omwoyo wa Mukama yakulembera, si muntu, si mubiri.
Na kama tunatembea kwa hali za mwili ni upotevu,
Tetuli wano mu bintu bya mwoyo. Okutambulira mu mubiri oba kubula, okubula.
ni upotevu. Kama tunatembea kwa hali za mwili hatumjui Yesu Kristo, hatumjui.
Obanga otambulira mu mubiri, manya nino Yesu tetunaba mutegeera.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tutafute tujue Yesu Kristo.
Noonya okumanya Yesu buli kaseera.
Kila saa mwambie kama Bwana, ninataka nikujue,
Tell him, "I want to know you," oba njagala Katonda nkumanye, nyamba ntegere oba manye gwe.
nisaidie nikujue. Na wakati unajua Yesu Kristo,
Okumanya Yesu,
kimwili itaanguka,
mubiri oba ebyomubiri bigenda okugwa, mubiri gugenda obula,
kimwili itapotea, kimwili haitapata nafasi
ebyomubiri tebigenda kufuna ekifo, tebigenda kukulembera bulamu bwo.
ndani ya maisha yetu. Na wakati Roho ya Bwana anapoingia,
Omwoyo wa Mukama bw'ayingira
ataendelea kutumika.
akola omulimu.
Jean 3 inasema nini?
Yokaana 3 agamba ki?
Ambapo Yesu yuko anaongea na Nikodemo,
Yesu ayogera ne Nicodemus nagamba
anasema inabidi mubatizwe kwa mwili
olina okuzaalibwa oba okubatizibwa mu mubiri, mu mazzi ne mu mwoyo.
na kwa roho. Kubatizwa kwa roho, kuzaliwa.
Okuzaalibwa mu mwoyo, okuzaalibwa mu mwoyo.
Unajua sio wote tunaona jinsi mtoto anazaliwa.
Ffenna tumanyi engeri omwana gy'azaalibwa.
Bwana asifiwe. Sasa mtoto anazaliwa, eske anajua anasema nimezaliwa kwa familia fulani,
Omwana wazaalibwa, simanyi omwana ye aba tamanyi eno ye family oba ekika kyange, ono ye taata wange, ono ye maama wange.
sasa hivi ananikamata huyo babangu ndio mamangu. Sasa mtoto anazaliwa, Bwana asifiwe, si anaanza kulelewa,
Nga mwana oba mwana ng'amala ozaalibwa abeera nga akuzibwa mu family.
anaanza kulelewa mwezi mmoja, mtoto anazaliwa na haoni,
Mwezi gumu, bbiri, omwana azaalibwa nga taalaba,
anakuwa kangali hewa ya mbinguni,
ng'ali awo ng'ali mu mbeera eya bwakatonda.
anakuwa iko unamwona iko nacheka na malaika, iko nacheka na malaika juu hayafika kwa mambo ya dunia hapana.
Omulaba aseka sometime, aseka naani, alaba ani, kubanga ebyensi ku si wano tabimanyi.
Lakini mwezi mmoja anaanza miezi mbili unaona anaanza kuona, unaanza fanya hivi anaona.
Naye omwezi gumu n'amaaso ne gatandika okulaba, myezi 2 n'atandika okulaba, oyisawo omukono n'atunulira omukono sikirizi.
Bwana asifiwe. Miezi 3 na njoo vile
Myezi 3, 4 n'atandika okutuula mu bintu nga omwana yeeyongerayo okugrowinga.
kwenda iko na komali. Lakini sie Bakristo wakati tulishapokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, tunafikiri maisha hivi.
Naye ffe balokole nga tumaze okwaniriza Yesu okubeera Mukama ne Mulokozi, ne tugamba biwedde, kiwedde.
Huwezi kusoma neno, huwezi kusogelea Bwana, huwezi kusoma, huwezi kuomba,
Tosobola osoma ekigambo, osigala baby forever. Omuntu n'otasaba n'obeera mulemu oba omuntu atamanyi, atasobola okuyimirira.
hauna ile muda kushirikiana. Sasa na wewe mwenyewe umepokea, haiko.
Kati empuliziganyayo n'oyo gw'oyaniriza tewali.
Haiko. Sababu gani?
Lwaki?
Unafikiri nasema hapa sasa nimefika, ama nilikuwa ninajua Mungu na ulikuwa haumjui.
Omanyi nti nontuuse, wayingidde dda, oba obadde omanyi Katonda ate ng'obadde tomumanyi.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ulikuwa haumjui, na mimi avant nimjue, nilikuwa simjue,
Obadde tomumanyi. Nange before nali simumanyi,
na tulikuwa kwa makanisa.
ate nga twali mu makyaki.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tulikuwa tunaomba Mungu kule kwa kidini, tulikuwa tunaimba
Ntuusi nga tusaba eri mu ddiini nga tuyimba, n'oyimba ng'omanyi nti n'oyimbira Katonda, ne tusembera ne ku meeza communion nga tumanyi nti no tuli awo, naye nga Katonda nnyo.
na kama tuko naimbia nani, tulikuwa tunapata meza ya Bwana na ujue kama ni nini, na akasikia wivu ya sana,
N'awulira obusungu obujja bwa Katonda, ng'awulira obujja ng'atuuka ku level y'okutta abantu ku lwa Katonda, naye Katonda gw'atamanyi.
wivu ya sana ya kufika kwa ya kuua na watu juu ya nini?
Lwaki?
Anafikiria anajua Mungu,
Nga manyi nti ye aweereza Mukama.
kumbe alikuwa anajua Mungu wa kimwili, alikuwa anajua Mungu mwenyewe hajui.
Kumbe ebintu bibadde mubiri, abadde ali awo nga tamumanyi.
Lakini ile Acte 9
Ye Ebikolwa by'Abatume 9, Yesu bwe yamusisinkana omwoyo wa Mukama, Yesu n'amugamba, gwe Sawulo, lwaki obonyabonya nze, obonyabonya nze?
wakati alikutananaka na roho ya Bwana Yesu Kristo akamwambia, Saulo, Saulo, ni nini? Mbona unanitesa? Anasema uko nani?
N'amubuuza, ye gwe ani?
Anamwambia iko mimi Yesu.
N'amugamba, ye nze Yesu.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kwa mwisho akamuuliza, unataka nifanye nini?
Oluvannyuma n'amubuuza, oyagala nkole ki?
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Akamwambia endelea mbele,
N'amugamba, weeyongereyo, ojja kutegeera.
utaelewa. Na hiyo siku huyu Paulo akampokea Yesu
Lunaku olwo ono Pawulo n'afuna oba n'ayaniriza Yesu okubeera Mukama n'Omulokozi mu bulamu bwe,
kuwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yake, na akaanza safari
n'atandika olugendo wamu ne Yesu.
pamoja na Yesu Kristo.
Haleluya!
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tutasomea Philippiens 3 8 à 16.
Nja kusoma Bafiripi 3:8-16. Tuli mu Philippians 3 from 8 to 16.
Hapa anafahamisha kila kitu mzuri.
Philippians, Bafiripi 3 8-16.
Inasema hivi Wafilipi 3:8 mpaka 16.
6.
Ndiyo kweli, na ninahesabu maneno yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa kujua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa ajili yake nimepata hasara ya maneno yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo, na ninaonekana ndani yake nisiwe na haki yangu mwenyewe inayopatikana kwa sheria, lakini ile inayopatikana kwa imani katika Kristo, haki inayotoka kwa Mungu kwa ajili ya imani, ili nimjue yeye na uwezo wa utukufu wake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia ya yoyote kufikia ufufuko toka wafu.
Amen.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kukamilishwa, lakini ninakaza mwendo ili
Ninakaza mwendo
Akyali mu lugendo.
nipate kushika neno lile kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu zangu, sihesabu mimi kwamba nimekwisha kushika, lakini ninafanya neno moja, nikisahau maneno yaliyo nyuma na nikijinyosha kwa maneno yaliyo mbele. Ninakaza mwendo hata nifikie mwisho wa thawabu ya mwito mkubwa wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi watimilifu tuwe na nia hii, na kama mkifikiri maneno mengine katika neno lolote, Mungu atawafunulia ninyi hili vile vile. Lakini pahali tulipofika, tutembee kwa amri ile, tukifikiri neno moja. Amina.
Amina.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Kama yeebazibwe.
Amen.
Huyu ni Paulo, iko nakumbuka kwenye alitoka,
Pawulo ajjukira eri Katonda we yamujja oba gye yali.
na anasema mie kwenye nilitoka kule, manake nimevuta
Nagamba wenvudde ebyaddeyo mbijjeyo byonna, ebirowoozo byange byonna biri mu maaso oba
mafikira yangu yote ni kujitupa mbele. Huyu Yesu Kristo
ono Yesu Kristo
niendelee kumjua.
ngende mu maaso okumumanya, mmanye Yesu, mmanye Yesu.
Bwana asifiwe. Niendelee kumjua, na wakati ninapomjua,
Wemanya Yesu
kesho kesho kutwa nifikie ile taji,
enkya oba enkeera nsobole okutuuka okufuna engule, engule etegekeddwa oba Yesu gy'ategekera.
ile taji yenye imeandaliwa kwangu. Anasema yote yenye nilipita ndani yake ninahesabu kama vile maji.
Nagamba byonna bye nayitamu abibalanga bbi oba abiraba ng'akazambi.
Nikusema anaona jinsi alitumikiaka Mungu muharibifu,
N'alaba engeri gye yaweereza Katonda mu bwonoonyi, engeri gye yatambula n'omuntu ng'amanyi nino Katonda, kumbe atadde Katonda mu kubula, mu busirusiru, mu butemu oba okutemula, ng'agamba nino aweereza Katonda.
jinsi alitembeaka na Mungu na haiko Mungu, muhali ya upotevu, muhali ya ujinga, muhali ya mauaji, na iko nasema anatumikia Mungu. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Amina.
Haleluya.
Wakati tumetafuta Mungu na kumjua,
Tuba nga tuli mu kunoonya Katonda oba okumanya Katonda,
tutafute tumjue
tunoonye nnyo kumanya Katonda.
na kujua huyu Yesu Kristo
Manya Yesu,
si mambo ya mwili.
tulowooza bintu bya mubiri.
Yesu Kristo alikuja kama vile mwili, lakini alikuwa roho, na jinsi alikuwa roho, hakuna mwenye angewezeka na kumtambua, ama hakuna mwenye angewezeka na kuelewa yenye iko naongea, hakuna.
Yesu Kristo yajja nga mubiri, naye mwoyo. Engeri gye yali mwoyo, tewali omuntu yenna yandisobodde okumuzuula okuggyako omuntu ali mu mwoyo oba okutegeera, nga tewali asobola okutegeera oba kutegeera byali ayogera.
Bwana asifiwe. Alikuwa anatembea anaongea kama mwanadamu, lakini alikuwa kama Mungu.
Yali atambula ng'ayogera nga omwana w'omuntu, naye Katonda
Na wakati alikuwa mko roho, hakuna hata mtu mmoja mwenye angewezeka na kumwelewa ama kumjua,
mwoyo. Tewali yadde omuntu omu yali tegedde Katonda oba okumumanya, tewali.
hakuna. Wakati tunasoma habari ya Magdala, ile Jean 20 14 à 16, tunakutana Magdala wakati Yesu Kristo anafufuka.
Bwe tusoma amawulire ga Magdala Mariya, Yokaana 2:14-16, Yesu bwe yazuukira
Magdala anafika kukaburi.
n'ajja Magdala oba engeri etali nnungi.
Sasa mtoto wa Mungu ana hekima, mtoto wa Mungu ana ufahamu, mtoto wa Mungu ana ujuzi wenye kutoka kwa Bwana.
Omwana wa Katonda abeera n'amagezi, okweyiziyiza n'okutegeera. Omwana wa Katonda abeera n'okutegeera, abeera n'okutegeera okuva eri Katonda.
Endelea kujiombolezea, endelea kujiombolezea.
Weesabire, weesabire.
Mwambie Baba, nataka nikujue tena zaidi, nataka nikujue kwa hali za roho, hapana za mwili.
Ogamba Katonda, njagala nkumanye Mukama, njagala manye gwe Katonda wange mu mwoyo, si mu mubiri, kubanga yawayo omubiri gwe, yawayo omusaayi gwe,
Kwa kuwa alitoa mwili wake, alitoa damu yake, sio mwili, lakini ni roho yake.
mwoyo,
Nafsi ili apate na kuokoa miili, ili apate na kukomboa, ili apate na kuturudisha, sio Edeni ya chini, lakini Edeni ya juu tupate na kuingia mimi na wewe.
Naye yeewaayo asobole okulokola obulamu bwaffe, asobole okulokola obulamu bwaffe, asobole okulokola, atuzeeyo oba atutwale eri Katonda, si mu Edeni eri eya wansi, naye Edeni eya waggulu.
Ndio maana wanasema tujisafishe tena, tuendelee kujisafisha, tujitakase tena, tuendelee kujitakasa.
Yensonga lwaki atugambye tweyoze, tugende mu maaso okwetukuza, weetukuze mu musaayi emputu oyina ng'osisinkana n'ekizibu, ki ky'oyogera?
Ile mabiburi yenye uko nayo, wakati unakutanana na shida, unasemaka nini? Unapangaka nini?
Opulaninga ki?
Kila saa roho yako nitoke ku Mungu, nitoke ku Mungu, niachane na vya Mungu.
Buli kaseera omutima gwo ove Katonda, oleke ebya Katonda.
Utaachana na vya Mungu tena wapi?
Ova ku Katonda oddawa?
Tena anasema sina kwenye ndaenda isipokuwa kwako wewe Bwana, wewe Bwana majeshi, kwa kuwa kwako ndio kuna uzima, kwa Yesu Kristo ndio kuna uzima.
Onakugamba nti Peter nagamba sirina gye ndaga okuggyako gwe Katonda, ye gwe ewuwe we tufuna obulamu. Obulamu buli mu Yesu.
Wenye kusukuma nyimbo wasukume nyimbo, na wewe uko unaombolezea roho yako, uko unaombolezea mwili wako, uko unaombolezea nafsi yako, uko unaombolezea nia yako, uko unaombolezea tabia zako.
Abayimba bayimbe, abeegayirira nga beegayirira ku lw'emitima gyabwe. Oli mu kwegayirira.
Omboleza ndani ya fua yako muko nini?
Haleluya. Mu bufumbo bwo, ennyumba yo ki ekiri mu nnyumba yo?
Ndani ya nyumba yako muko nini? Omboleza, omboleza, omboleza.
Haleluya. Yesu Kristo twegayirire. Saba, saba, saba.
Uko Mkristu ama uko mpagani?
Yesu. Haleluya. Oli mulokole oba tonaba kulokoka?
Omboleza, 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 omboleza.
Sabe, sabe, saba.
Shusha neema, shusha neema, shusha neema, shusha neema ndani ya akili mbovu, shusha neema ndani ya mawazo mabaya, shusha neema ndani ya maulizo mengi, ndani ya kukata tamaa, ndani ya kukata tumaini.
Haleluya. Yesu Kristo, ekisa Haleluya. Ekisa kya Katonda, ekisa. Saba, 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 saba. Ebibuuzo bingi, okugwamu amaanyi, okugwamu amaanyi.
Yesu Kristo, shusha neema.
Haleluya. Ekisa kya Katonda, ebibuuzo bingi,
Maulizo mengi, tabia za upagani, tabia za ujinga, shusha neema.
eneeyisa ezitali nnungi, ebigambo ebibi.
Masemi mabaya, shusha neema.
Mukama tusaasire.
Kulaani watu, kushutumu watu, shusha neema.
Okolimira abantu, okunenya abantu, emikwano emibi, emikwano emibi.
Marafiki mabaya, maonyo mabaya, shusha neema, shusha neema.
Saba Katonda kusonyiwe. Ekisa kya Katonda, enyike, obusungu, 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 obusungu.
Ghadhabu na ghadhabu, ghadhabu na ghadhabu na ghadhabu na ghadhabu, ghadhabu, ghadhabu.
Mukama tusaasire.
Ondoa, ondoa udhaifu, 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 udhaifu.
Ojjayo obusungu, ojjayo obusungu, obunafu, obunafu, obunafu.
Shusha rehema, shusha rehema.
Ekisa kya Katonda, ekisa Mukama, obutasoma ekigambo, Mukama tusaasire.
Kutokusoma neno, kutokusoma neno, kutokusoma neno, maombi machache, maombi machache.
Obutasoma ekigambo, okusoma kutono, okusaba kutono.
Yesu Kristo, shusha rehema.
Mukama tusaasire, Mukama tusaasire, Mukama tusaasire.
Macho, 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 macho yamefungwa, akili inafungwa.
Amaaso go gaasibibwa, amagezi go gaasibibwa.
Shusha rehema, uifufue, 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 uifufue ndani ya Wakristo, ufufue vinywa vinafungwa na makadena, fufua, fufua, fufua.
Ekisa kya Katonda, Mukama atusumulule, Mukama atusumulule, osumulule amaaso go. Oh, haleluya. Emimwa gyaffe gisibiddwa, bateeka kufulu ku mimwa gyaffe. Mukama tusumulule. Mukama Katonda, omwoyo bakusika omwoyo
Esprit bombani, esprit bombani, fufua, fufua.
amaaso go,
Omboleza, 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 ofeche, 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 kulevya, kulevya, kulevya.
oddeyo weegayirire, saba, saba, weegayirire linnya lya Yesu, okuveeko ebintu ebyamabega obutamiivu, obutamiivu, butamiivu.
Anasema tulee Roho Mtakatifu, anasema tulee Roho Mtakatifu, anasema tulee Roho Mtakatifu.
Atugamba tutamire omwoyo, si kutamira omwenge, otamire ebigambo.
Sio mabaya, sio machupa, sio ulevya. Endelea, Kwa kazi ya Golgotha ambayo tunakumbuka sana, tunakumbuka sana, tunakumbuka mahali umetutoa, tumekumbuka mahali umetutoa gizani, umetutoa ndani ya upotevu, umetutoa ndani ya umalaya, umetutoa ndani ya uharibifu wa kila aina.
Yesu. Oh, haleluya. Tuteekera omulimu gwa Katonda omulimu gw'omusalaba. Haleluya. Yesu natujje mu kukola obwenzi, mu bumalaya, kubona buli kika.
Ndio maana tunasema asante Yesu, tunakuja kuacha enzi yako kuweza na tunakubariki Yesu kwa uzima, kwa uzima mpya ambao unaenda kushusha
Katonda ensonga lwaki tugamba weebale. Tukwebaza kubanga weerekereza namulondo yo n'ojja n'otutuusa okufa kwaffe. Tukwebaza kulw'obulamu bupya bw'otuwa, Mukama.
tuliokuwa wafu, ukatuletea uzima, ukatuletea uzima.
Mu linnya lyo tubadde bafu naye n'otuwa obulamu. Twebaza ggwe olw'okuyimusa Katonda tukusinza.
Ndio maana tunakushukuru, tunakushukuru, tunapokumbuka kuvunja mkate, tunapokumbuka kuvunja mkate, meza, kunywa damu, divai, tunakumbuka hiyo kazi ya 2024,
Haleluya, mu linnya lya Yesu Kristo. Osaanidde, haleluya, okumenya omugati Yesu Kristo, okunywa omusayi Yesu, haleluya, Katonda o amazuukira ge Yesu
Yes.
ya 2024
natuwa
Yes.
ilifanyika pale Golgotha.
Yes.
Ya 2024 hii kazi
Yes.
Haleluya,
ilifanyika Golgotha.
Yes.
Haleluya, tunasema asante,
haleluya.
Asante Yesu.
nasi tumepokea, nasi tumeshiriki,
Tugamba weebale,
Tunapokea.
nasi tunashiriki, tunasema asante, tunakubariki Yesu.
naffe, haleluya, tugamba tukuwa mukisa Yesu yayiika, tugamba weebale.
Damu ilipotiririka tunasema asante, tunasema ubarikiwe, tunasema utukuzwe milele na milele kwa yote ambayo umeyafanya
Asante Yesu. Haleluya.
Haleluya.
ndani ya maisha yetu.
Haleluya.
Tuko watoto wa Baba, tuko watoto wa Baba kupitia Yesu Kristo.
Tuli baana tuli baana bo okuyita Yesu, tuyitibwa abaana ba Katonda.
Tumeitwa watoto wa Baba ambao tulitupiwa kando, ambao tulitupiwa nje, lakini damu ya Yesu, mwili wa Yesu ukatuingiza tena, ukatuingiza tena.
Twali wala, tubadde wala ne Katonda, twali outside, naye okuyitira mu musaayi gwa Yesu n'otuyingiza, n'atuyingiza Katonda.
Tunakubariki Jehova, tunakubariki Yesu, na unashukuru Bwana.
Tukwebaza tukwebaza Mukama.
Unajua njia yako mpendwa, unajua mahali Yesu alikutoa, unajua mahali alikutoa.
Omanyi ekkubo lyo, omanyi Yesu we yakujja, omanyi Yesu we yakujjawa.
Anza kumshukuru, anza kumtapa Bwana, anza kumtapa Bwana kwa majina zake.
Tandika okwebaza, tandika okwebaza, musinze amannya ge, omanyi amannya ge, yogera amannya ge.
Mwambie asante Yesu, mwambie asante Yesu, mwambie asante Yesu kwa kutoa mimba.
Haleluya. Yesu.
Asante Yesu kuniokoa, na ukafuta dhambi zangu, na ukafuta mabaya.
Tunakurudishia utukufu Yesu, sababu ya wema wako, sababu ya upendo wako, sababu ya kututoa ndani ya Syria, sababu ya kututoa ndani ya Kristo.
Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante.
Acha tukubariki Baba, tunakuinua Yesu, tunakushukuru Baba kwa upendo wako.
Kutoa utumwani, kutoa utumwani, kutoa gizani, kutumikia shetani.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe Papa, utukuzwe Yesu.
Tulikuwa maboya mwanadamu, tulitumikia shetani kwa nguvu zetu zote, lakini asante, asante Jehova kwa kutuokoa, kwa kutuokoa.
Asante Baba, tunakutukuza, tunakuinua Baba, utukuzwe, utukuzwe Baba.
Ele tukutumikie, ele tukutumikie, ndani ya kukuimbia, ndani ya kukutukuza, ndani ya kukutolea.
Asante kutuokoa, asante kututoa ndani ya Syria. Oh Yesu, unastahili Baba, unastahili Mfalme, unastahili Papa, unastahili Yesu, unastahili utukufu, unastahili utukufu Baba.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, tuko nani? Tuko nani? Tumekupa nini? Tumekupa nini? Haleluya! Ili tukujue wewe, mwana wa pekee uliye hai ndani ya maisha yetu.
Asante, tunakutukuza uko Mungu. Asante, asante,
Asante kwa uhai, asante kwa uhai, asante toka janvier, asante Baba. Wangapi wamekufa? Wangapi? Wangapi? Yesu Kristo, tuko wazima tena sasa hivi unasema tukumbuke, unasema tukumbuke, unasema tukumbuke. Tunapokumbuka, tunapokumbuka, haleluya, tuvunje mkate, tuvunje. Tunakushukuru, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Mungu, tunakutukuza Mungu. Ubarikiwe Yesu, ubarikiwe Yesu, ubarikiwe, ubarikiwe Masia.
Oh, Yesu. Yesu. Najificha ndani yako mwamba. Najificha kwa Yesu. Sina mahali nitajificha ila najificha ndani yako Yesu. Kwa mwamba uliosema. Yes. Yesu.
Wakorintho wa kwanza 10 vile vile, na kwamba Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, akashukuru, akauvunja na alisema, twaeni kuleni, huu ni mwili wangu uliovunjika kwa ajili yenu.
Kwata omugaati ne yeebaza n'agumenya n'agamba, mukwate mulye, guno omubiri gwange ogwamenyebwa ku lwammwe, mukole kino okunjijjukira.
Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Amina.
Nze linnya lya Yesu Kristo.
Amen. Kwa maisha yangu
Wanasema twaeni muweze na kukula na kuweza na kunikumbuka.
Agamba
Bwana asifiwe.
tusobole okujjukira.
Hiyo sio kusema ndio mwili, lakini tunakumbuka hiyo kazi ambayo aliweza na kuyafanya kwa mwili yake ambayo aliweza na kupigiwa 39 fouet
Guno si mubiri gwa Katonda, naye tujjukira omulimu Yesu gwe yakola. Mubiri gwe gwe baakuba, bamukuba miggo 39.
akapigiwa. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wakamtemea mate, wakamvua mavazi, wakamwacha uchi kwa ajili yangu mimi na wewe.
Ne bamwandulira amalusu, ne bamwambulula, n'atambula buteewa ng'atalina ebyambalo ku lwange naawe.
Wakati uko unatumia mkate, uko unamwambia asante, kwa kuwa mimi najua kazi ambayo ulifanya Golgotha haikukuwa nusu, lakini yote ulimaliza, yote ulikosomea, ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi niweze na kupokea uzima.
Oli omugaati ogamba Yesu weebale, kubanga mmanyi ate ntegeera omulimu gwe wakola. Byonna yabimala ku musaalaba. Si tebyali bitundu oba teyakolako ebitundu, naye yamala omulimu gwe nze nsobole okufuna obulamu.
Asante kwa hiyo uzima ambao mimi napokea kutoka kwako.
Omwebaza ku lw'obulamu, obulamu bw'ofuna okuva eri Katonda.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Uko nachukua na uko na shukuru, uko na shukuru kwa hiyo uzima.
Oli mu kukwata okwata omugaati weebaza Katonda omulimu Katonda gwe yakola obulamu bwo, olw'obulamu Katonda bwe yakola.
Kama magonjwa yangalipo, imani yako, imani yako ikuponye.
Obanga wakyaliwo endwadde, okukkiriza kwo okusobole okukuwonya.
Bwana asifiwe.
Obanga okyali mulwadde, okukkiriza kwo, ngambye kukuwonye, okukkiriza kwo kusumulule.
Imani yako nasema ikuponye, imani yako ikufungue. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Imani yako ikuweke huru, ikuweke huru.
Okukkiriza kwo okufuule ow'eddembe, obeere ow'eddembe.
Imani yako ikufanye kumjua tena zaidi.
Okukkiriza kwo kufuule okumanya ennyo Katonda.
Imani yako iwe baraka kwako.
Kukkiriza kwo kubeere mukisa bulamu.
Kwa maana 1 Corinthiens 9:8 iko nasema kwamba alijifanya uchi
Songa Abakolinso esooka 9:10 agamba nino yakkiriza otambula bute ffe tusobole okwambala n'okubeera abagagga.
njoo tajirike. Bwana asifiwe. Uko namwambia kama ni umasikini, lakini najua yote ilikuwa cloué pale kumsalaba Golgotha, yote ilikuwa cloué, na utajiri yangu nilipata pale, na sasa hivi naipokea.
Yeefuula masikiini. Ogamba bwebanga bwavu, nkimanyi byonna wabikomekkereza wali musalaba ne babikomekera oba babikuba emisumaali. Gamba oyatula mu kamwako wano obifuna, kubanga mu Yesu temulimu okubitwala oba twala nedda.
Juu kwa Yesu Kristo hakukwake kuarracher. Kwa Yesu Kristo hakuna kuarracher.
Otwala otwala ki?
Kama uko naomba huwezi kusema mimi naarracher.
Omuntu atwala tosobola mbijjayo oba benyagayo.
Hawezi kuarracher kwa Yesu, kwa sababu yote ya Yesu iko yangu, iko yako.
Gw'onyagani onyaga eri Yesu, kubanga Yesu ebya Yesu bibyo byaffe atuwa ng'abaana.
Bwana sifiwe. Yesu Kristo alimaliza, alimaliza na akasema nimemaliza, yote imekwisha.
Yamala omulimu ogw'okulokola n'agamba kiwedde, kiwedde oba biwedde.
Kama sisi watoto wa Mungu tunasema merci juu sasa niko napokea.
Ffe ng'abaana ba Katonda tugamba weebale, kubanga ssaawa zino tufuna, kubanga babaddewo ekikolimo, ekikolimo tekirina buyinza kufe, kubanga bagenda ne basamira ku lulwo.
Kama pale kulikuwa laana, haina uwezo sahihi. Kama kulikuwa kifungo, wewe unasema sahihi, hakiko.
Ogamba olwaleero tebikyalina obuyinza.
Uko na kiri, uko na kiri na uko napokea, unasema mimi nakumbuka ile basi ni ushirika mimi na wewe.
Oyatula mu kamwa ko, oyogera, ofuna. Ogamba nkwaniriza, ntwala olutabirya obumu bwe tulina kati.
Yesu, wewe hauko mufu, hauko fantôme, uko Mungu.
Yesu gwe toli mufu, nganye okufa, gwe toli muzimu, oli Katonda.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaanza vyombo vya Bwana.
Ogamba mu linnya lya Yesu Kristo. Tutandika ne baweereza ba Katonda abali muno nga tuweereza tuyitewo omugomu nga naffe twetegeka ffenna.
Baada hapo na kupita.
Mokili ya likolo se loboko esimbi kondima ya basantu.
Vyombo vimemalizika. Kama vyombo vimemalizika, kondoo
Wanilizwa na
wote pamoja. Roho yako tunashukuru, roho yako tunaongea na Bwana.
Wa kameramani.